Tuambie upo wapi, then chagua mbegu unayotaka. Mkoa wote mzigo unafikishiwa. East West ukiacha kwamba wanatupa mbegu za kutuuzia, lakini hata mbegu za trial pia wanatupa. Hii ni dhahabu hii hapa ipo kwenye trial, au sio? Lakini pia tuna mwamba huyo hapa. Imara, hii ni gramu 3 ipo, ni mbegu ya trial, lakini pia tunaifanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru makampuni pia ambao wanatuamini, tuendelee kufanya nayo kazi. Msisite kutuungisha Kilimo Halisi. Kazi tunafanya kwa uaminifu zaidi, mzigo unaopata mkoa wote ambao upo. Hii ni pilipili mwendo kasi pia mche uko tayari. Herbs zipo za aina nyingi, ni wewe tu tuambie upo wapi uweze kutumiwa. Rosemary hiyo hapo, lakini pia miche ya matunda tuna mapera, tuna passion ambazo hizi rangi yake ni purple, ile passion inayonukia sana, ina aroma, lakini pia tusisahau kwamba majani ya passion pia ni dawa nzuri ya moyo, na yachemsha unatumia vizuri. Tuna miche ya parachichi. Kwa jamaa mbona nazula? Haya, mpiga picha. Haya. Nani? Georgina, ujambo? Mzima kabisa. Unazijua mboga lakini? Unazijua mboga lakini? Haya. Sana kuna washikaji hapo wanaendelea kula bata. Haya, mpiga picha hapo tuone. Haya, tayari. Mwenzako pia. Oya. New Zealand White. New Zealand White huyu hapa jamani. Aha. Huyu hapa Dutch mwenyewe. Katulia. Haya, njoo hapa tuone pige picha. Maringa. So hizi ni baadhi ya faida za kuwa na bustani. Unavyofanya pruning, old leaves zile unazitoa, unaweza kuwaletea mifugo pia kuendelea ku. Lakini wa mifugo pia tukumbuke pia kuna vitu wanatulipa wao, new babies. Wanatulipa nini? Unaweza kaona huu ni mkojo. Tume harvest, banda lipo namna hiyo. Mkojo faida yake hii hapa. Lakini mkojo uko wapi? Huu hapa, huu ni mkojo wa sungura ambao tume harvest kwenye banda hapo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tutasema hasara. Kumbuka pia kwenye compost wanatengenezea udongo mzuri, unaweza kaona matokeo yake. Hii ni pilipili mwendo kasi. Miche imewaka namna hiyo. Kwa wote nafika. Tuko na udongo wake namna hiyo. Safi kabisa. Hadi raha. Pia tuna pilipili hoho hii hapa jamani. Press order, press order. Hii hapa kwenda shambani bado, hii next week. Sasa tupe order yako mapema. Kuna watu wananiambia hii mboga, hebu niambie wewe kwa kikwenu hii ni mboga gani na unaitumieje? Maana kuna siku toka tuitumie kwa sifahamu jamani. Nataka nitoe, mtu akasema wewe wewe, hiyo mboga naitaka, nataka nikale shambani. Hebu niambie hii mboga mnahitaji kwenu. Asante.